Usikie kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Kichwa cha somo ambalo tunajifunza katika siku hizi na tokea Jumapili tumekuwa nacho kinasema kwamba tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu. Tukimtegemea Mungu tutashinda nini? Tukimtegemea Mungu tutashinda nini? Maana tunaendelea na siku 40 ambazo ni za Yesu alipokuwa anajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo ni kama tunafundishwa kwamba na sisi lazima tupite katika nini? Katika nini? Hata sasa tunatembea katika nini? Majaribu. Lakini tunatiwa moyo kwamba tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu. Haleluya. Haleluya. Ili neno majaribu, ama kwa wenzetu wazungu wanaita temptation, limetokana na neno moja la Kiebrania, Wayahudi hawa wanaliita nasa, ambalo kwa namna lingine likatolewa wakaita anasa. Wakaita nini? Anasa. Maana yake ni temptation, majaribu au testing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika haya majaribu tunayoambiwa hapa, moja kwa moja maandiko yanaweka wazi. Ukiangalia katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza, Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 13 hadi wa 14, maandiko yanaweka wazi kwamba hayo majaribu ambayo yapo, majaribu ambayo yapo, majaribu ambayo yapo katika kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo, waraka wa Yakobo ule mlango wa kwanza, waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari ule wa 13 na wa 14. Maandiko yanasema hivi: mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Mtu anajaribiwa kwa nini? Kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Na siku zote mpendwa, unaposema majaribu, jaribu si kitu ambacho ni kibaya. Tunaelewana? Jaribu siku zote si libaya, ila maamuzi ambayo unachukua katika jaribu ndio huwa yanakuwa mabaya. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Jaribu si kitu kibaya, na wengi wameshindwa kutofautisha kati ya jaribu na matokeo baada ya jaribu. Tunaelewana? Watu wameshindwa kutofautisha jaribu na matokeo baada ya jaribu, kwa sababu kuna kuwepo na jaribu, alafu baada ya jaribu kuna kuwepo na matokeo. Watu wengi wanapojifunza habari za Danieli, wanapoangalia habari za Meshach, Shadrach na Abednego, wengi wanapotafakari kuhusu majaribu wanaenda moja kwa moja wakiwa katikati ya tanuru. Wanapotembea kwenye tanuru, wengi ndo tunasema yale ni majaribu. Unanielewa vizuri? Wakiwa kwenye tanuru, watu wengi ndo wanasema lile ni jaribu. Mpendwa, lile sio jaribu, yale ni matokeo baada ya jaribu. Jaribu lilikuwepo pale ambapo Mfalme Nebukadneza kasimamisha sanamu, alafu aliposimamisha sanamu akasema watu wote hawa lazima waabudu hii sanamu. Lile ndo lilikuwa jaribu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo jaribu si kwamba ukiwa kwenye tanuru, na kinatesa watu wengi sana. Na watu wengi huwa wanashinda jaribu alafu wanaanguka kwenye matokeo. Unanielewa vizuri? Jaribu kalishinda, ila anaenda kuanguka kwenye matokeo ya jaribu. Tunaelewana? Ni kama Watu hawa Meshaki, Shadrach na Abednego wameshasema kwamba sisi full stop, hakuna kuabudu nini? Sanamu. Alafu wameshinda pale, wafike kwenye tanuru la moto moja kwa moja waseme sisi tunaabudu sanamu. Wanafeli pale. Nakupa mfano huu, najua unaweza usiwe mzuri lakini utakusaidia. Haleluya. Haleluya. Si mzuri sana lakini utakusaidia. Nina rafiki yangu moja ambaye ni mwalimu. Yeye alipoajiriwa alipelekwa kwenye shule fulani. Alienda kule akiwa tayari ana mchumba. Tunaelewana? Alienda kule akiwa tayari ana nini? Ana mchumba. Alipofika kule akakutana na mwalimu mwingine ambaye hajaolewa hapo shuleni. Yule mwalimu akawa amempenda yule kijana. Alipompenda akawa ametengeneza mazingira yote, akamweka karibu. Na yule bwana tulikuwa tunamkubali, ni pasta mzuri sana. Sasa yule bwana akatengenezewa mazingira, siku hiyo akaingia kwenye 18. Mwalimu akahakikisha yeye amelala nyumbani kwa yule mwalimu, hajaenda kwake, na akatengeneza mazingira yote, hakuna kutoka. Sasa sijui ufunguo ulitupwa wapi. Sasa yule bwana kwa sababu ana msimamo na ana mchumba, akasema okay, haina shida, mimi kumsaliti mpenzi wangu no, nitalala mpaka asubuhi. Jamaa kweli akalala mpaka asubuhi, anashuhudia kwa kinywa chake. Imefika asubuhi akaondoka, ameshinda jaribu. Ameshinda nini? Matokeo baada ya jaribu, alipoenda kwake amekaa anajiuliza, akasema no, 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 no. Yamkini yule binti atasema mimi sio mwanaume. Sio mwanaume. Kwa hiyo kinachofuata ni nini? Kama aliyepungukiwa na akili, jioni akaunga safari akarudi kule kule kwa jana. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kilichotokea alipofika kule, Mungu anajua, na ndo amemuoa yule binti, maana siku hiyo hiyo moja ndio aliyompa ujauzito pia. Tunaelewana? Kwa hiyo jaribu alilishinda, lakini baada ya kuelekea kwenye matokeo ya jaribu, uzalendo ukamshinda. Na ndio Wakristo wengi tulivyo. Ni rahisi kusimama kusema kwamba ninamwamini Kristo, siwezi msaliti Kristo, lakini likatokea la kutokea, baada ya kusema unamwamini, ndipo unaanza sasa kubamsi, lazima miguu icheze kidogo. Unanielewa? Unanielewa? Kiburi cha kusema kwamba unamwamini Kristo kila mtu anacho. Unanielewa? Unanielewa? Na ndio maana nikakwambia jaribu wakati mwingine halina vitisho sana. Vitisho viko kwenye matokeo ya jaribu. Wakati Danieli, hao Meshaki, Shadrach na Abednego wanaambiwa kwamba iabudu sanamu, hakukuwa na kitisho, lakini matokeo baada ya kukataa kuabudu sanamu ndipo ambapo kuna ugumu. Na watu wengi nimekwambia wamemwacha Mungu baada ya matokeo. Sikiliza, kama umeshakubali awamu ya kwanza umefaulu, hiyo awamu nyingine simama na Mungu aliyekushindia kwanza, atakushindia tena katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wengi tumekwama hapo. Wengi tumekwama hapo. Anasa. Na ndio maana anasema hivi vitu ni vizuri. Ni vizuri, ni vizuri, vinamuattract mtu, lakini katika kufanya maamuzi ndipo ambapo unamalizwa. Hakuna jaribu limekaa kibayabaya. Lote limekaa. Yesu anajua kwamba ninapandisha Yerusalemu, kule Yerusalemu natakiwa nikafanyeje? Nikasulubishwe. Pale kulikuwa na option ya kwamba kama Yerusalemu ni kuenda kujaribu kusulubishwa ni chepuke. Na ndio maana temptation wana define kama desire to do something which is what? Wrong or unwise. Tunaelewana? Maamuzi ya kufanya kitu ambacho unaweza ukakiona kwamba ni kizuri lakini ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna pointi moja nimeandika hapa, nimesema siku zote jaribu linakuwa na maeneo haya mawili. Eneo la kwanza ni urahisi na eneo la pili ni ugumu. Unapotumia akili zako kujaji jaribu kwa namna ya kwako, utashindwa, kwa sababu akili ya mwanadamu siku zote huwa inakimbilia kwenye urahisi. Unanielewa vizuri? Kama Meshaki, Shadrach na Abednego wangelichukua maamuzi kwa utashi wa kibinadamu, jambo rahisi kwao ni kukubali tu kuabudu sanamu. Simple, kuabudu sanamu. Maana ukikubali kuabudu sanamu hakuna kinachoendelea. Unanielewa vizuri? Lakini ukikataa kuabudu sanamu, matokeo yake ni kutupwa kwenye tanuru la moto. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nikasema kwamba epuka kuliendea jaribu katika akili, fahamu na mawazo ya kibinadamu. Ukiliendea jaribu katika akili, ufahamu wa kibinadamu, lazima utalihepa. Lazima utafanyeje? Rafiki yangu, baada ya kutumia akili za kibinadamu kwamba sasa wameanza kunicheka, hata hajaanza kuchekwa akashajisemea moyoni, akasema hapana, lazima nirudi kule. Ule utashi wa kibinadamu ukamaliza. Watu wengi wamemalizwa katika mazingira hayo. Na ndio maana tunaambia kwa kumtegemea Mungu lazima tushinde majaribu. Kama tunamtegemea Mungu lazima tushinde majaribu. Basi kuna vitu ambavyo Mungu ameviachilia kwa watu ili waweze kushinda majaribu. Unanielewa vizuri? Kama tukimtegemea Mungu tunashinda majaribu, lazima kuna vitu ambavyo Mungu huwa anaviachilia kwa watu ili kushinda majaribu, na ni lazima uelewe hivyo vitu vikusaidie. Haleluya. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo Mungu analiachilia kwa mtu ili kuweza kushinda majaribu. Na ndio maana kule tuliposoma kwenye Yakobo anasema Mungu hamjaribu mwanadamu. Kwa nini? Amekupa uhuru wa kuchagua mwenyewe. Aliyekupa uhuru wa kuchagua mwenyewe ni yeye. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuamua ujaribiwe ama usijaribiwe. Tunaelewana wapendwa? Na hata siku moja Mungu hatumii nguvu kukulazimisha wewe kusema yes. Hatumii nguvu kukulazimisha wewe kusema hichi kitu ni kibaya. Lakini kuna vitu ambavyo amekupa vitakavyokulazimisha wewe kuona kwamba hichi kitu ni kibaya. Na hivyo vitu ndio ambavyo nataka niseme. Jambo la kwanza, amekupa utashi pamoja na maamuzi. Mungu amekupa utashi pamoja na maamuzi. Kuna akili ambayo amekupa ya kuchagua, ya kutafakari mwisho wa kile ambacho unakifanya. Katika eneo la utashi na maamuzi, Mungu anapenda watu wautangaze mwisho kuanzia mwanzo. Na ndio maana anasema katika Isaya 46:10 kwamba mimi ni Mungu ninayeutangaza mwisho kuanzia mwanzo. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Maamuzi yetu lazima yatazame matokeo kabla tukiwa mwanzo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo utashi ndio ambao unakusaidia. Na kuna filosofa mmoja akasema, kama unataka usitende dhambi, katika lolote ambalo unalifanya, hebu angalia mwisho wa hicho kitu ni nini, na utapojua mwisho ni nini, hautafanya hicho kitu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo utashi pamoja na maamuzi, pamoja na nini? Na maamuzi. Yesu alitumia utashi pamoja na maamuzi kwenda Yerusalemu. Unanielewa vizuri? Alitumia utashi pamoja na maamuzi. Kwa nini? Alipotafakari mwisho wa yeye kwenda msalabani, alijua lazima mwanadamu akombolewe. Kwa hiyo kama mwanadamu lazima akombolewe, sina cha kusema hapana, lazima niende Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utapotafakari mwisho kuanzia mwanzo, utajua kwamba hili jambo ambalo nalifanya matokeo yake ni nini, kabla haujakaa chini ukaanza kutumia sentensi shurutia. Unazifahamu sentensi shurutia? Ningefanya hivi, ningefanya, nisingefanya hivi, nisingefanya. Utashi na maamuzi yako yaliingiliwa na adui. Haleluya. Haleluya. Na eneo la utashi pamoja na maamuzi ni la kuchunga sana, maana ndipo fahamu ziliko. Unanielewa? Na kitu cha kwanza ambacho shetani anakamata nacho watu ili kuwamaliza kabisa ni utashi na maamuzi, fahamu. Anafunga hapa. Kwa hiyo kila unachofanya baadaye unasema ningefanya hivi, isingekuwa hivi. Hilo ni jambo la kwanza, utashi pamoja na nini?
Pamoja na nini? Na maamuzi. Utaenda kuangalia Mwanzo 2:16 na Ufunuo 3:20. Jambo la pili ambalo Mungu ameliachia kwako mwanadamu ni uvumilivu. Ni nini? Uvumilivu. Katika jaribu lolote Mungu amekupa namna ya kuvumilia. Na ndio maana anasema yeye atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atafenyeje? Ndiye atafenyeje? Haya, turudi kwenye mfano wa yule rafiki yangu. Je, aliokoka au alikwisha kazi? Lakini katika watu walioshinda jaribu naye atasimama. Siku ya kwanza si alishinda? Na atatembea na sifa. Usiku mzima nilipata jaribu nikalishinda. Lakini baada ya hapo nini kilitokea? Uvumilivu ulionekana. Bwana Yesu asifiwe. Inanikumbusha habari moja. Nilikuwa nimekaa sasa, tumepewa sheria nyumbani kwamba usiguse chakula ambacho sio cha kwako. Sawa? Usiguse chakula ambacho sio cha kwako. Sasa bahati mbaya nikaona chakula ambacho si cha kwangu. Nikavumilia. Nikavumilia. Watu wakiwepo sikukiletea madhara. Nikaondoka, nikashinda jaribu langu. Nikaenda kucheza, lakini tumbo likawa lina njaa sana. Mungu ni mkubwa, sijui niseme ni nini, ila ilikuwa ni shida kidogo. Ile nainua macho, wale ambao watanipa kizuizi cha kupiga kile chakula hawapo. Kwa hiyo niliporudi nyumbani, ilibidi nikiendee kwanza chakula ambacho si cha kwangu. Nikapiga. Sasa nimepiga nikaja nikala viboko tena. Jaribu nimeshinda hili. Eh? Lakini awamu ya kwanza nilichomoka nyumbani nikaenda kucheza nini? Mpira. Sikula chakula watu wakiwepo. Na hata wale ambao watakuja wangeulizwa, kwa sababu mpaka anapatikana kwamba mimi nimepiga, ilikuwa ni kazi. Unaelewa? Kwa sababu nilienda saa ambayo hamna. Wanaosimama wanasemaje? Huyu alikuwepo hapa hapa, alitoka akaenda kucheza. Nani amekula chakula hiki? Nimekamatika. Kuna watu ambao katika kushinda majaribu kwa macho tumeona wameshinda, lakini kiuhalisia wamekwisha kupigwa siku nyingi. Tunaelewana wapendwa? Uvumilivu ulishatembea, yani ulishaondoka kwao siku nyingi sana. Na hapo ndipo tunaanza kuona tofauti. Tunaanza kusema mbona huyu haondoki kwenye hichi kitu? Mbona huyu haondoki kwenye hichi kitu? Kumbe muda mrefu alishakupiga chakula bila ruhusa. Ni yeye ndo alidokoa. Unanielewa hichi ninachokisema? Unanielewa ninachokisema? Kwa hiyo watu awamu ya kwanza ameivuka, lakini awamu ya pili ya kuweza kuvumilia kwenye hayo mazingira magumu wameshindwa. Wameshindwa. Na ndio maana mtu anakwambia mimi bwana nilimuomba Mungu na ninamwamini Mungu, lakini nimekaa miaka mitatu imepita sioni hichi kitu kikiondoka. Kwa hiyo ni bora nikatumia shortcut. Kwani si wako watu wa namna hiyo? Si wako watu wa namna hiyo? Okay, mara ya kwanza kweli walimkataa shetani. Si wanakiri kabisa. Unakuta alikuwa ni mgonjwa, anasema mimi siendi kwa mganga wa nini? Wa kienyeji. Siendi kabisa kwa mganga wa kienyeji. Anaenda kwenye maombi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mwaka unaisha hajapona. Kinachotokea anaambiwa kuna mtaalamu kule, anaondoka anaenda. Atakwambiaje? Atakwambia nilienda kule, nimefanyiwa hivi na hivi, lakini bado nikaamua kwenda huko. Anajiona kama ameshinda jaribu. Tunaelewana wapendwa? Maandiko anasema yeye ambaye anavumilia mpaka mwisho ndiye ambaye anaokoka. Yeye ambaye katika awamu ya kwanza ya kusema Yesu anaweza, alisimama akasema Yesu anafanyeje? Anaweza. Alipofika katika tanuru la moto, moto ni mkali sana, akasimama akasema Bwana katika tanuru hili atanisaidia. Huyo ndo ambaye anaonekana bora machoni pa Mungu. Anatembea katika uvumilivu. Haleluya. Haleluya. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo Mungu ameliachilia likusaidie ni neema ya imani. Neema ya imani ya kuamini kwamba Mungu yupo. Na hiyo neema ya imani ndiyo ambayo inazaa kitu kinaitwa uvumilivu. Unanielewa? Neema ya nini? Neema ya nini? Neema ya nini? Hebu tusome mstari ambao unatusisitizia neema ya imani. Waebrania 16:6. Okay, Waebrania 11:6. Waebrania 11:6. Waebrania 11:6. Maandiko anasema hivi.
Waebrania anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Lazima uamini kwamba Mungu na huwapa thawabu wale wa nini? Wamtafutao. Hivi tukisema kwamba watu wamecheza kombolela, eh? Si ndivyo? Si huwa tunatafuta mpaka tupate, eh? Huwa tunatafuta mpaka tufanyeje? Lakini kuna saa unasema mimi nimechoka bana. Mimi nimechoka. Mimi nimechoka bana, sema mwenyewe. Watu wengi tumefika kwenye hiyo hatua. Lakini Mungu anasema wale ambao wana imani hiyo huwa wanamtafuta Mungu, hawachoki kutafuta uso wa Bwana katika mazingira yoyote. Haijalishi ni miaka 20, lakini bado utasimama kwenye imani kumtafuta Bwana, maana imani inakuambia kwamba Mungu yupo. Haleluya. Imani lazima ikwambie kwamba Mungu yupo. Haijalishi miaka inapita mingapi, imani inakwambia Mungu yupo. Haijalishi ni kitu gani kimekaa, imani inakwambia Mungu yupo. Nilikwisha kukupa mfano wa yule mama ambaye alitesa fellowship kwa muda wa miaka 20 toka 92. Wako ambao waliacha fellowship kwa sababu yake. Wako ambao walikataa kanisa kwa sababu yake. Lakini Mungu anakuja kumweka hadharani mwaka 2012, miaka 20, kwamba huyu mtu ndo alikuwa anaharibu kanisa. Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana mpendwa, usiende kwa utashi na akili za kwako. Nenda kwa imani ukijua kwamba Mungu yupo na anajua kuwashindia wateule wake na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima uelewe hivyo. Jambo la nne nilimalizie kwa haraka hili. Anasema jambo la nne ambalo Mungu ametupa ili kutuwezesha kushinda majaribu ni Yesu Kristo, neno la Mungu, watumishi wa Mungu kupitia mafundisho yanayoendelea kila siku itwapo leo. Unaelewa vizuri? Hicho ndicho ambacho kitakushindia majaribu. Yesu Kristo, neno la Mungu na watumishi ambao Mungu amewaweka kila siku waweze kusema na wewe. Angalia katika kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango wa 4:11. Waefeso mlango wa 4. Tuangalie kwa haraka hapo Waefeso. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11 mpaka wa 12 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo yote ambayo Mungu anayatengeneza, watumishi ambao wanasimama mbele yako kuhubiri, wanakusaidia kukupa uhakika, kulitambua hilo neno na kutambua uwepo wa Mungu, ili usimame na Bwana katikati ya changamoto na shida ulizo nazo. Haleluya. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima uelewe kwa namna hiyo. Angalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 20, kuna kitu kimoja ambacho nataka nikuonyeshe hapo alafu tumalize. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kwamba unapokubali, nisikilize vizuri, unaposhinda ile awamu ya kwanza ya kusema kwamba mimi niko na Yesu, kuna kitu ambacho Mungu anakiachilia ili kikusaidie kuweza kukaa hapo kwamba uko na Yesu. Na hao ni hao wanaokuhubiria na kukwambia Mungu anaweza na kukutia moyo kila siku. Na ndio maana nenda kaangalie kwa Yesu mwenyewe. Yesu baada ya kuomba kwamba anaenda kuface jaribu kule, kitu ambacho kilimsaidia aweze kuweza kusustain kule ni kwamba maandiko anasema malaika alishuka akamtia nini? Malaika alimtia nini? Malaika alimtia nini? Kwa hiyo lazima hata wewe unapopita sehemu fulani kwamba umeshavuka awamu ya kwanza, kwamba umekubali, lazima patokee namna ya kutiwa nguvu. Unanielewa? Kwa hiyo Mungu anatumia neno lake kukutia nguvu.
Na ndio maana kuna mtu amepita kwenye magumu, akikaa hapa anasema hili neno ni la kwangu, linanitia nguvu, naona kuvushwa mahali hapa. Hiyo ni nguvu ambayo Bwana anaiachilia ili kuweza kuvuka wewe hapo kwenye majaribu. Haleluya. Tunaelewana wapendwa? Namalizia na hapo kwenye kumbukumbu ni kuonyeshe kwa nini nimekuambia kwamba watumishi wa Mungu wanasimama kukutia nguvu na ujasiri ili kusonga mbele katikati ya majaribu. Kumbukumbu 20. Kumbukumbu 20 nitasoma ule mstari wa kwanza na wa pili pale. Anasema, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope. Kwa nini? Kitendo cha kutoka kwenda kupigana ni kwamba wewe uko na jina la Bwana. Awamu ya kwanza, usiogope. Tunaelewana? Sasa ndo unakutana na vita, nini kinatokea? Anasema ukiona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe aliyekutweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msongeapo mapiganoni, sikiliza, na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, ambie, sikilizeni enyi Israeli, hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na anawatia moyo, isizime, msiche wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposhinda awamu ya kwanza ya kusema kwamba niko na Yesu, unapita katika majaribu, kinachotakiwa kiingie kwako ni kutiwa moyo. Na unapojua kwamba wewe unatakiwa utiwe moyo, usikae nyumbani kwako. Nani atakutia moyo huko nyumbani kwako? Lazima kuhani na asimame aseme nini? Moyo wako usisizime. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninajua kwamba unapita katika changamoto. Huo moyo wako usizizime katika jina la Yesu. Simama imara, mwambie Bwana, maadamu nimechagua kuwa na wewe, we Mungu wangu utanisaidia.
Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tuwatua shingo ngumu, tusamehe, hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe,